Ya Jumatano, vuguvugu la kutetea haki za raia nchini limefanya kikao leo na waandishi wa habari na kutoa matakwa yao ambayo wanataka serikali kuyashughulikia. Vuguvugu hilo likijumuisha chama cha Kongamano la Mapinduzi na chama cha Ukweli, kwa kauli moja wote wamesema kuwa wanataka haki kwa wale walioathiriwa katika maandamano ya mwaka jana yaliyofanyika kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024. Hata hivyo, vuguvugu hilo limejitenga kwa kuhusika na vyama vya upinzani nchini na kushikilia kuwa wao wana msukumo kutoka kwa wananchi kupigania haki zao.
Ukweli Party and Kongamano la Mapinduzi wish to remind Ruto and all his accomplices that when we, the sovereign people of Kenya, created our presidency as elaborately defined in our 2010 constitution, we did not create a job for serial killers whose activities we fund from our taxes.
Ukweli Party and Kongamano la Mapinduzi have a wide membership base. They work with other organizations and they work with the masses. Joined forces with other patriotic Kenyans to demand full and expeditious accountability for the crimes committed by the Ruto administration in the context of the unlawful crackdown that has gone on since June last year. We need
Sisi kama wananchi na pia wanaotetea haki za kibinadamu, propaganda ya serikali ambayo kusema tuko pamoja na upinzani, ningependa kuyakanusha madai hayo kusema hatuiko kamwe na serikali. ODM iko ndani ya serikali na hatuna saizi, sisi wananchi ndio opposition ama sisi ndio.
Baada ya matendo haya na mauaji haya, serikali ilisema na iliambia wananchi kwamba itawapatia haki, itawatendea haki, na haijafanya mwaka moja baadaye. Ndio maana wamama wa wale waliouliwa watakuwa wanakuja mjini kudai haki.
Tuangazie masuala ambayo yanafungamana na maandamano ni kwamba